Jambo ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Radio Télévision Ngyoku International, imani yangu kubwa ni kwamba u mzima wa afya na umuheri. Nikukaribishe karibu kuungana nami kwenye kipindi chetu cha Uamsho wa Muafrika, tukiwa leo hii siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2025. Nikukaribishe karibu kuungana nami, mimi ni wako Zakayo Chubaka Pascal, na siku hii ya leo niko naye mwenzangu mwandishi wa habari wa Radio Télévision Ngyoku ambaye ametoka huko Baraka na leo hii amewasili hapa kwenye studio ya Radio Ngyoku FM Nyange, na tutakuwa naye kwenye kipindi chetu cha Uamsho Afrika. Ala atakwenda kujitambulisha.
Asante sana mfuatiliaji wa Radio Télévision Ngyoku International. Mtangazaji wako mimi hapa naitwa kwa jina la Wakati Esobe John Watson.
Haya, anaitwa Wakati Esobe na muda si punde tutakwenda kusikiliza maneno ambayo ametuletea sisi kama wakaaji wa sekta ya Nganja, wakaaji wa hususan tarafa la Fizi kwa ujumla. Ni kuombe tu kaa nasi mwanzo hadi mwisho na usikose kujiabone, pia uweze kulike na kuweza kusambaza kwa wengine.
Na mfuatiliaji wa Radio Télévision Ngyoku International hapa Nyange, na leo kama kisi tuliambiwa katika kipindi chetu cha Uamsho wa Mwafrika, na hapa tutasemea utofauti wa uchimbaji madini kati ya Bandro na Washino. Kipindi ambayo tuliishi Mubandro, tulilaumu Bandro sana na tulisema mengi juu ya Bandro, lakini tutapima kuangalia namna gani Bandro ilitumika na namna gani Washino wako wanatumika leo. Wakati tuko tunatumika na Bandro, kulikuwa possibilité walikuwa wanatutengenezea barabara, japokuwa pakuwa lami, ila walikuwa wanajitahidi kutengeneza barabara. Barabara ilikuwa inaharibika kila mara, ila walikuwa wanatutilia urahisi wa barabara. Na baada ya kuwa urahisi wa barabara, ilikuwa inatupunguzia bei ya mafuta, essence ilikuwa bei ya mingi, ilikuwa inatupunguzia nauli ya kutoka mahali kufika kwingine, tulikuwa na urahisi. Wakati wa Bandro mtu alikuwa na possibilité ya kutoka Baraka kwenda Rango essence Bukavu na kurudia Baraka hiyo hiyo siku moja, lakini sio siku ya leo. Wakati tulikuwa tunatumika na Bandro, Bandro ilikuwa inafika ikitumika fasi yako, yani ikikuta mparcel yako itatumika, mshamba yako itatumika, mtu alikuwa anabadili maisha. Wakati tuko tunatumika na Bandro, mwicho kipindi wafanyakazi wa Bandro nao walibadilika kidogo, lakini yene tulisema juu ya Bandro yalikuwa ni mengi. Tuangalie leo sasa gisi tuko tunatumika na Bashino. Kwene Bandro ilitumika kwa siku za leo, watu walipatumika tena walipagusa na wakapata iko madini, tofauti na mshino siku ya leo. Mshinwa siku ya leo hako anachimba kufika hadi kuvunja couche imperméable, hadi dari hako anavunja. Yaani kwenye mshinwa anapita leo, sijui kama tena mwingine mtu anaweza pagusa. Lakini kile tulisema juu ya Bandro, tulisema mengi yenye hayafai, tukasema Bandro ni mbaya, Bandro vile, Bandro vile. Tukasema hadi tukafika mwato kusema ke Bandro ni entreprise propre ya mtu fulani, ni hela zinazoingia mu trésor public. Tunauliza swali, je, hizi za Bashino ziko zinaingia mu trésor public? Tujiulize juu ya hiyo. Tunakuja angalia mwale tuko tunapitia leo kubashinwa. Washinwa hawaangalie utu wa mtu. Yaani hako wanatumikisha mtu, yaani anatumikisha mtu kama kisa anatumikisha nyama. Yaani tunarudia kile kile kipindi cha ukoloni sawa sawa, mtu atumika fimbo. Mgonjwa, mtu anaweza kuwa ni mgonjwa. Washinwa pale vitu hawaangalia sema huyu ni mgonjwa, hapaswi kutumika kazi. Unaweza kuwa ulipata kilio hata ni mama yako mzazi, uko na siku 7 tu za kuwa nyumbani. Lakini baada ya hapo tena uko kazini unaanza kutumika kazi. Washinwa leo wanatumikisha gari zao, sio kila gari wanakuwa wanatumikisha, wako wanatumikisha ni Malanda Cruiser. Lakini barabara leo gisi inaharibika. Barabara yenyewe wao wako wanapita kila siku. Gisi inaharibika. Hakuna hata kujali. Ni maendeleo gani tuko tunapata sisi kama vile wenye madini yetu? Mshinwa akifika kwako kuja kununua, mwana alinunuliwa bei ya mingi, ni mwana alipewa 3 millions. Etandi yako shamba ya kabambe. Lakini hajali.
Lakini haoni, lakini haangalii kama hiki kitu kile tunatoa ni kitu cha thamani. Na mpaka hapo tu watu watuoni na tuangalie. Sitasema sana kwa sababu kusema sana sio kusikilika. Ila haya machache nitakuwa niko nasema, tujitahidi kuyatumikisha katika kichwa chetu. Inawezekana tujiulize, Mshinwa hako nakuja na kitu gani kile sisi hatuwezi kuwa nacho msiku ya leo?
Sie tuko tu ni wewe.
Wazungu walitumika wakaenda.
Wewe ndio ulishatupotea.
Wabelge walifika wakatumika wakaenda. Bandro ikafika ikatumika ikaenda. Washinwa wakafika wakatumika wakaenda. Na watu wote kuko na utofauti kati ya watu wawili. Bandro alitumika. Wakati ya Bandro tulikuwa tunapata maendeleo kidogo juu walikuwa wanatengeneza barabara japo kweli ilikuwa ndogo, lakini walitutengenezea. Hakukuwa lami, lakini ile changalao yao ilikuwa inatutosha. Lakini kwa mshinwa leo hatuna hata kitu. Naweza omba kwa viongozi wetu ambao tuko nao, mbona wako wanadidimia, wako nakubali kutumikishwa sana na hela? Tunaangalie anatumikisha ni mashini gani? Hakuna mashini inayoweza kununua. Je, tunakosa hela za kwenda kununua mashini yetu tukule tengeneze vitu sisi wenyewe? Tunapaswa tuangalie kama ni uwezo wa kununua vitu, tupate vitu vyote tutanunua, tutie, tununue mapare yetu, mashini yetu, cho tuexploite zetu mali sisi wenyewe na zikuwe na endelee yetu. Uangalie leo bei hapa hapa Nyange kwenye tu. Tuko tunanunua $1 valeur ya $1000 ndo bei ya kuuzisha hapa shambani. Ujiulize sasa, kwa yeye mshinwa mwenye hapo anatumika anapiga 90 kilo, 1 kilo d'or iko na valeur ya $100. 1 kilo d'or inakuwa na valeur ya $100. Yeye anatumika fasi inatatia mashini yake siku 4, wiki moja, anatoa ndoo nzima ya dhahabu ambayo hatujatumikaga tangu tuzaliwe. Tangu mababu na mababu waanze tumika hatujawahi kutumika. Yaani fasi yenyewe mshinwa alitumika mwaka mmoja, sisi tungepatumika na miaka na miaka hadi kizazi kijacho. Lakini leo mshinwa hakieneza ingine miaka 2 mwi eneo, tutahadisia kupata dhahabu, hatutaipataga. Juu kwenye anatumika hapa mwingine mtu. Leo Kimbi yeye wote ameshavurugwa Kimbi mzima. Na siku atajoka kwenda milimani tutakuwa tumepoteza. Na kuomba mtazamaji, na kuomba ndugu yangu, tujue, tujisimamishe, tuangalie, je, sisi hatuna uwezo wa kutumika? Tunakosa nini ndio maana tusitumike? Kile tunaweza omba kwetu na kwetu, naomba viongozi wetu waangalie jinsi gani wanaweza tumika, namna gani wanaweza exploiter hizo wao wenyewe, tuzitumike sisi wenyewe weusi. Kama watakuwa na shida nazo, wako wanaziexploiter. Angalia leo uchumi kwanza unashuka. Watu wenyewe wako wanatoa vitu vya samani kupeleka nje. Sisi tuko, lakini hiyo inakuwa exploiter na washinwa leo hapa haikuwagi inaangalia, haikuwagi inaingia mu vitu vyenye tunatoaga. Tukiangalia vitu vyenye nchi inatoa kuuzisha nje, sisi hatusaliwe kama tunauzisha gao. Hatukwagi tuna exploiter or. Mais oro Chine leo inasabiliwa mu pays ziko na exploiter or, or que champ d'exploitation zabo ziko na kwa ni Kongo kwetu. Tutumie nizamu. Ni vitu vingi vyetu tuko tunatoa, lakini tuko tunashindwa kujua. Tulisema mingi juu ya Bandro, mais Bandro ilikuwa inatusaidia. Leo sasa tunaona kile kinakuta wageni kinatukuta kupitia Washinwa. Na endelea gani tuko tunapata kwa Washinwa? Tulisema za Bandro aseme zilikuwa zinaingia mfuko wa mtu. Je, hizi za Bashinwa ziko zinaingia mu trésor public? Ni hayo tu nilipenda kusema katika kipindi chetu. Kipindi chetu kilikuwa cha Mwamsho wa Afrika na tulikuwa tunasemea utofauti wa utumikaji wa Bandro na Washinwa msiku ya leo. Ni hapo tu sasa tumefika mwisho. Usisahau kujiabonner na kulike channel yetu ya Ngyoku FM hapa Nyange. Nimeshukuru mtazamaji wangu kwa kuweza kunifuata mwanzo na kuweza kufika hadi mwisho. Mtangazaji wako alikuwa wakati Izube John Watson. Na wala unaweza kuwa na maoni yengine unaweza kuwa nayo, unaweza pitia kututafuta kupitia namba hiyo utaona hapo chini. Unaweza kuangalia hiyo namba hapo na utatumia maoni yote kwenye mtandao wa WhatsApp au kwenye simu ya kawaida.